Auze sehemu yake moja ya mwili ili apate kulipia karo. Tukiachana na taarifa hiyo, twende kwenye taarifa ya siasa. Na polisi katika kaunti ya Kwale wamedaiwa kuvuruga mkutano wa siasa wa ODM uliokuwa uhudhuriwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho. Inasemekana kwamba polisi walikuwa chini ya amri kutoka kwa wakuu wao kutomruhusu Joho mkutanoni humo. Na hapa jijini Nairobi, mkutano wa kuwachagua wanachama kuhudumu kwenye bodi ya taifa ya kura za mchujo katika chama cha Jubilee ulitibuka kufuatia tofauti baina ya mbunge Maina Kamanda na seneta Mike Sonko.
Mkutano huo uliostahili kufanyika katika kituo cha biashara cha Kinango ulitibuliwa na maafisa wa GSU na kukosa kufanyika kama ulivyopangwa. Waandalizi wa mkutano huo akiwemo mgombeaji wa kiti cha ubunge katika eneo la Kinango Benjamin Tayari alisema ulikuwa umepewa kibali cha mkutano huo na wakuu wa utawala sehemu hiyo. Katika uwanja wa mkutano huo, moshi wa vitoa machozi ulienea huku wafuasi wa ODM wakikimbizwa na maafisa wa usalama. Inasemekana walinda usalama hawakuwa na tatizo lolote mkutano huo ulipokuwa ukiendelea, ila ulipobaini kwamba gavana wa Mombasa Hassan Joho aliye pia naibu wa kiongozi wa chama cha ODM alikuwa karibu kuwasili, maafisa wa polisi waliuvuruga mkutano na kuutawanya umati uliokuwepo. Na pindi ndege iliyokuwa imembeba Joho ilipowasili, polisi walitupa vitoa machozi na kuizuia kabisa kutua. Wananchi walikilaani kitendo hicho kwa kumkashifu gavana wa Kwale Salim Mvurya kwa tukio hilo. Na hapa Nairobi, ukumbi wa Bomas ungekalika kufuatia tofauti za siasa baina ya seneta wa Nairobi Mike Sonko na mbunge wa Starehe Maina Kamanda. Wafuasi wawili hao walikabiliana na kutibua kabisa shughuli za kuwateua maafisa 17 wa uchaguzi wanaostahili kuhudumu kwenye bodi kuu ya uchaguzi ya kusimamia uchaguzi wa mchujo kwenye chama cha Jubilee.
Wao waliingia na supporters wao, sisi tukakuja na supporters wetu, tulete list yetu, wao wamepeana yao.
Most of the aspirants are mistaken. They think the nominee will give favors at the nomination time. Whereas the party has said that those nominated may be posted to any other part of the country.